Sawa. Unavyokitazama tu kikosi cha wananchi Yanga, unadhani msimu huu unaiona wapi Yanga ikiwa wewe ni Simba? Tuongee ki football.
Aha. Yanga wamesajili, sawa? Wamesajili wachezaji wazuri kadiri walivyoweza. Lakini wasitake kuongea maneno mengi ya kuvuka mipaka kusema kwamba labda sijui mwaka huu wao, kwa sababu mpira bado haujachezwa. Unaona? Mpira bado haujachezwa. Tunazungumzia ile kihalisia kwamba mpira uchezwe uwanjani ndio tutajua kwamba ni timu gani ambayo itakuwa imesajili vizuri. Lakini sio mtu tu sasa hivi anatokea tu anasema kwamba oh sijui Yanga, mtu anaongeongea tu maneno. Hapana, mpira hauko hivyo.
Afisa habari wa mawasiliano klabu ya Yanga yeye amesema kwamba endapo yeyote leo atakayeshinda ndiye atakayeenda kuwa bingwa wa mashindano haya kombe la ngao ya jamii. Nyie Simba, kauli hii mmepokea vipi?
Kwa ujumla huyu kijana nafikiri hajautendea haki mpira wa miguu.
Kwa nini?
Kwa sababu huwezi ukaijaji timu fulani na timu fulani wakati ile timu yako bado hauja nani. Ni sawa sana na mtu ambaye anatukana mamba kabla yeye hajavuka mto. Unafahamu? Mimi najua kabisa kwamba mpira wa miguu unachezwa uwanjani na kila kitu kitajulikana uwanjani. Lakini kwa kweli hii sio kauli ya kuongea kiongozi mkubwa hususan msemaji wa klabu kubwa kama Yanga.
Yeye ameongea kwa maoni yake.
Yeye kaongea kwa maoni yake, lakini mimi namwambia tu ile kihalisia. Hayo maoni anayoongea yeye sio maoni mazuri. Ajifunze kwa mwenzake msemaji Ahmed Ally wa Simba. Hawezi kaongea maneno ya kinani nani kama hivyo.
Wewe unavyokiona kikosi cha Yanga sasa, unatamani ukutane nao?
Kwanza nasikitika sana kukwambia hivyo.
Hebu sikitika.
Yaani nasikitika sana kwa kweli. Laiti ingelikuwa labda ni uwezo wangu mimi. Yaani leo Yanga akimfunga Azam nakuhakikishia na kesho na mimi nampiga Singida. Mimi lengo langu nataka nikutane na Yanga huyu huyu mwenye mdomo. Na leo Yanga akifungwa na Azam, mimi kesho laiti ingelikuwa ni uwezo wangu ningeambia Simba wacheze chini ya kiwango ili wafungwe na Singida. Mimi namtaka Yanga ije tukutane mshindi wa tatu.
Anapoenda Yanga na wewe unaenda huko huko.
Nataka hapo hapo anapokwenda Yanga na mimi nataka niende hapo hapo ili tuone kwamba ni nani ambaye atakuwa kasajili vizuri.
Huko huko uende.
Hatuna mpira wa mdomoni sisi. Sisi tuna mpira uwanjani.
Hamna mbambamba nyingi.
Hatuna mbambamba sisi. Kwanza tumeupiga unyama mwingi.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi sana.
Wewe unafikiri kikosi cha msimu huu cha Simba eneo gani labda limekufurahisha kwenye usajili?
Halo kaka, mimi nimefurahishwa na maeneo yote. Kwanza bwana kaka, ukienda pale namba 6 kwa ule mtoto Ngoma, mimi nafikiri Yanga atajuta. Kwa nini walimkosa pale wa airport? Unajua Yanga ni bla bla sana. Yanga walimtaka kweli yule mchezaji. Lakini baada ya kusajiliwa na Simba wakajifanya oh, sijui hatumtaki, sijui majeruhi. Hayo ni maneno ya mkosaji kaka. Hayo ni maneno ya mkosaji. Ila yote kwa yote tutakuja kukutana uwanjani.
Wamekosa hiyo?
Ila tu Simba amesajili vizuri na mambo yataenda sawa. Sisi hatutaki kuongea maneno mengi bwana. Sisi maneno yote ni uwanjani. Wewe ushawahi kuwasikia Simba anaongea ongea? Wenye baba baba unasikia, lakini haongei mababa baba kama hizo wanazongea jamaa.
Nawasikia. Ndio kama wewe unaongea mbambamba.
Hapana, mimi naongea kihalisia kulingana na yale ambayo wanaosemwa, wanawasema wao. Usitake kuihukumu timu wakati bado hujaanza kucheza mashindano. Unaona bwana? Kwa hiyo mimi nakiamini kikosi changu na Simba imesajili vizuri na safari hii.
Na safari hii
Huyo Onana sijui utampeleka wapi.
umeonana.
Yaani huyo Onana sijui utamshikia wapi. Mimi nakwambia kuna Onana bwana. Kuna huyu mtoto huyu unaitwa ule ukuta wa nini? Ririko sijui Ririko.
Che Malone Fondo.
Che Malone Fondoh. Yule mtoto ni hatari. Yule mtoto ni hatari. Kwanza tumeona mwanangu hata juzi ile kwenye tamasha letu, jinsi alivyokuwa anaziosha zile. Aacha masiara wewe.
Umeniambia mara kwanza wewe ni mkazi wapi?
Mimi naishi maeneo ya kwa Minchi hapa hapa jijini Tanga.
Hivi kwa kilugha cha kabila uliokuwa nalo wewe, hebu msifie kidogo huyu beki wenu mpya kwa kilugha cha kinyumbani.
Aise yule jamaa kiboko aise. Alo yule Che Malone, aise yule atisa.
Wa tisa.
Atisa sana mzee.
Wa tisa make nini?
Yaani anatisha.
Anatisha. Ndio kabila gani hiyo?
Yaani hilo hapo ni Wazigua.
Sambaa. Wazigua.
Yaani Wazigua.
Hebu tena.
Aise huyu Che Malone yule atisa aise.
Atisa se.
Atisa aise.
Turudi kwa Luis Jose Miquissone. Wengi wanasema kwamba amerudi amekuwa mnene, uwezo kidogo umepungua, sio Miquissone yule ambaye alikuwa akiitikisa Tanzania misimu mitatu mfululizo. Miquissone huyu ameenda mpya, amerudi wa zamani. Nyie mashabiki wa Simba, kauli hii mmepokea vipi kwa Luis Jose Miquissone?
Kwanza bwana, unajua kitendo cha kusema kwamba sijui mtoto sijui kanenepa, sijui kafanyaje. Ni kweli. Sasa si hela bwana ndio inamsababisha mtu anenepe bwana. Sasa kama mtu una hela, wewe kama mtu usiponenepa kama una hela, basi una roho mbaya. Unaelewa vizuri? Yule mtoto kanenepa, Ana hela zake na kaja Simba pale mwili utatoka na mpira ataucheza kama kawaida. Na ninakuhakikishia huyu mtoto watamkimbiza uwanjani.
Watamkimbiza.
Watamkimbiza uwanjani.
Kiwango chake lakini ulikiona.
Yule mtoto ana kiwango cha hatari. Yaani ile juzi tu yaani huyo mtoto ana kiwango cha hatari kaka ninachokwambia. Yaani kwanza kapiga zile swing ngapi zile? Watoto walikuwa wameshika kichwa namna hii. Sio masiara. Yule mtoto anajua bwana, yule mtoto anajua.
Kwa tumpe muda.
Tu yaani apewe muda tu. Huyo Robertinho na hawa wachezaji wake, huyu Luis Miquissone watamtaka.
Wataelewa.
Wataelewa tu.
Ndani ya kikosi cha Simba kwa sasa hivi kumekuwa na vuta ni kuvute kuhusiana na Moses Phiri kuto kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba. Wapo mashabiki wa Simba ambao wamekuja wameibuka wakisema kwamba kocha Robertinho Oliveira ana ugomvi na Moses Phiri, hampi nafasi kwenye kikosi cha Simba. Anawathamini Giannis Otos Baleke, John Raphael Bocco, Kibu D, Prosper Dennis. Why Moses Phiri hampi nafasi? Nyie mashabiki wa Simba na wanachama pia kiujumla wa Simba, kukosekana kwa Moses Phiri kwenye kikosi cha Simba na Robertinho kuto kumpa nafasi kwenye kikosi cha Simba, nyie hili mmelipokea vipi?
Kwa mashabiki sisi kama mimi nalipokea vizuri kwa sababu huwa kila kitu kinakwenda kwa technical bench. Kocha mwenyewe kama kaona kwamba yule bado hajatimiza wajibu wake, basi lakini mimi najua kabisa kwamba Simba ina kikosi kipana, yule hata kama asipokuwepo, asipocheza, kuna wengine wanacheza, lakini ipo kipindi yule mtoto atakuja kucheza kwa sababu ni mchezaji mzuri, sawa. Na hii dhana ya kusema kwamba sijui kocha Robertinho, sijui ana ugomvi, sijui na yule, hayo ni maneno tu ya propaganda za mtaani. Unaelewa vizuri, wanaongopa tu. Lakini yule labda tungemuuliza hata yule daktari. Daktari ujue kuna maelekezo ambayo yanakuja. Anakuambia bwana yule kulingana labda na tatizo lake, anatakiwa labda asicheze kulingana na muda fulani. Kwa hiyo kocha yeye hawezi akalazimisha, na yule mkocha anapanga mchezaji kulingana na jinsi anavyomuona ile performance yake kwenye mazoezi. Kwa hiyo tusitaki kuwajaji sana hawa watu, na hawa watu ambao wanasema hivyo wanasema wao kama wao. Lakini mimi ninachokijua ni kwamba yule mtoto atacheza mpira na ni mchezaji mzuri, na wala tusimlaumu kocha, na wala mimi naweza nikasema kwamba hana ugomvi na kocha.
Sawa, huyu ni shabiki wa Wanalunyasi Simba. Kipindi kile kocha alivyokuwa Juma Mgunda, Moses Phiri alivyokuwa pale mbele, Moses Phiri tulimuona kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Magoli ameshinda mengi sana kule Malawi, akaenda sijui kule Guinea. Muona bwana Moses Phiri, ubora ule aliokuwa nao nyie hamjaumisi ule ubora urudi kwa hivi sasa ili aendelee kuwa moto?
Tumeumisi. Ila kwa sasa hivi unajua kuna wachezaji wengi pale ambao wapo sasa hivi, na kitu ambacho kilichomsitisha kidogo huyu Moses Phiri ni kwamba kidogo alikuwa kwenye injury. Unaona? Lakini zile injury zake zitakuwa zimepona na sasa hivi ana recover taratibu taratibu. Lakini sio kwamba yeye atakuwa labda hatacheza mpira. Ata perform tu. Yule mchezaji ni mchezaji mzuri. Unaona? Yule mchezaji mzuri hana neno.
Kesho unaingia dimbani kucheza na Singida Fountain Gate. Tutegemee utakuwa mpira wa aina gani na mtashinda magoli mangapi? Kwa wewe unavyokitazama kikosi cha Simba.
Aha. Kwa ujumla, kwa sababu unajua ninaposema kwamba tutafunga magoli mangapi, huu ni sasa na utabiri. Utabiri huu hapo ni utabiri. Na utabiri kwa kawaida huwa Mwenyezi Mungu huwa hautaki. Unafahamu? Ila mimi ninachokijua kwamba kesho tutacheza, tutaingia dimbani, tutacheza mpira na Singida. Singida ni timu nzuri, tutacheza nao vizuri na matokeo inshallah tutayapata. Wana Simba.
Wewe ungependa nani na nani kesho washinde? Wewe binafsi.
Mimi binafsi si kama ni Simba. Simba ashinde.
Simba ashinde.
Simba ashinde. Hayo ndio matazamio kwamba mimi nataka Simba ashinde. Unaona?
Haijalishi nani kashinda nani asishinde.
Nani tukashinda na nani asishinde.
Wewe unataka Simba ishinde.
Mimi nataka Simba ishinde. Lakini kwa game ya leo nilitamani sana Yanga amfungie Azam. Nilitamani sana Yanga amfungie Azam kwa sababu gani? Mimi namhitaji huyu jamaa huyu Yanga huyu.
Yanga.
Ana maneno machafu.
Hutaki yoyote yule.
Yaani sitaki yoyote yule. Lakini kama itakuwa labda amefungwa, basi mimi nitakuwa sasa hakuna jinsi, nitacheza tu na huyo Azam. Lakini mimi matarajio yangu mimi ni kutaka kumtaka huyu. Anaambiwa kwamba wao sijui, anajifanya kwamba wao sijui kaingia sijui mashindano. Mashindano yenyewe amekuja tu, ameingia tu kwenye ruza. Katoka klabu bingwa, kaja shirikisho, hapa ndio kaenda nani. Leo anasahau kwamba Simba kacheza fainali mwaka 93 hawajui. Unafahamu vizuri?
Wanajisaulisha.
Yeye anajifanya kama ile wajisaulisha. Lakini nawaambia safari kwa Sadala hakuna. Yaani ule mteremko hakuna. Sasa hivi ukipigwa huku, yani huku tena huku uendi. Mwakani.
Msimu unaokuja.
Yaani msimu unaokuja.
Neno moja kwa Ally Kamwe pale anakutazama, unamwambia nini?
Ally Kamwe mimi niseme kwamba yeye ajue kabisa.